Na mimi nahisi mara yangu ya kwanza kuwepo kwenye, yani kujihusisha na JKT. Na kikubwa kwa sababu hii ni familia yangu. Yani ni familia yangu, naona mpaka nimefika hapa kwamba nipo nao vizuri na ndio maana umeona niko hapa. Kwa hiyo swala sijui la kusema mkataba au nini hivyo vitu bado, lakini nipo hapa kama familia, kama watu wengine ambao wamealikwa na mimi nimealikwa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Umekuwa unafanya mazoezi na waajiri wako wa zamani Simba kabla hujaenda majeruhi na umerudi tena, ukitoka kwenye majeruhi, labda tutegemee kukuona tena kule au bado mnaendelea na mazungumzo?
Mimi nahisi kwa sababu mimi natakiwa nicheze mpira na maisha yaendelee. Kweli nilikuwa nafanya mazoezi kipindi kile na mkataba, nikaumia, nimerudi sasa hivi bado nafanya mazoezi kweli na klabu yangu ile. Kwa hiyo kwamba mpaka nimepewa fursa kwenda kufanya mazoezi, basi kuna kitu ambacho kipo baina yetu, yani baina yangu mimi na Simba.
Okay. Lakini
Na uzuri pia so mimi nafanya mazoezi na timu zote. JKT yenyewe nimefanya nao mazoezi, Mtibwa nao kuna muda walikuja pale Uhuru nimefanya nao mazoezi, yani kwa sababu nimetoka kwenye injury kubwa. Kuna muda inabidi, kuna aina ya mazoezi inabidi nipate. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta labda waajiri wangu wa zamani Simba hawapo nchini, kwa hiyo mimi inabidi niende labda nikafanye mazoezi JKT, labda nao hawapo, ndio kama hivyo mpata fursa Mtibwa, yani hivyo nashukuru tu kwa sababu hao ni watu ambao wote mimi nimeishi nao vizuri. Ndio maana unaona hizo sehemu zote mimi naenda wananipokea hivyo.
labda ukijaribu kujitazama mwenyewe na kujitathmini, unajiona umerecover kwa 100%?
Yani alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipotokea mpaka nilipo sasa hivi, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hichi ninachokizungumza hapa, nahisi hata wale watu ambao walikuwa karibu na mimi kipindi yani nimeumia, kipindi nimefanya surgery, nimerudi Tanzania, yani wameniona na wananiona tena sasa hivi, wenyewe nashukuru Mwenyezi Mungu, wanasema ndugu yetu sasa hivi uko vizuri. Nashukuru.
Labda kumekuwa kuna kasumba, timu mchezaji akiumia wanakuwa wanaachana naye, lakini tumeona umeumia, Simba wameendelea kuwa na wewe, kama sikosei, wamekuhudumia mpaka hivi sasa ambavyo umekuwa unafanya nao mazoezi. Unawaambia nini au unaviambia nini vilabu ambavyo mchezaji akiumia vinaachana naye?
Kwanza sio jambo zuri, sio jambo zuri. Unajua kumwacha mtu katika matatizo, yani sio kitu kizuri, nahisi hata Mwenyezi Mungu hapendi. Unajua sisi binadamu sio kwamba kuna vitu vinatokea pasipo kutarajia, na kuna muda mtu anahitaji tu faraja, unajua Yani ile faraja yako tu inaweza kumfanya yule mtu ajisikie vizuri akapona, unajua. Kwa hiyo kwamba kama kweli kuna vilabu vinafanya vitu kama hivyo, hapana, sio kitu kizuri. Inabidi wawe karibu sana watu kama hao, kwa sababu mtu anapoumia hasa ikiwa injury kubwa, unajua mimi sikuwahi kupata injury kubwa katika maisha yangu yote ya mpira. Yani this time ndo nimepata injury kubwa na nimeona maumivu yake, yani na jinsi mtu unavyokuwa. Kwa hiyo ukisema tena umpotezee, yani umwache vile, unaweza kumpoteza kabisa kwenye dira ya mpira, kwa sababu ni anakuwa anapitia kwenye wakati mgumu sana bro. Yani mimi nakwambia, yani unapitia sana kwenye wakati mgumu kwa sababu akili yako inakupa, nitarudi tena kucheza, nitarudi tena kufanya kazi. Kwa hiyo sasa kama unakuwa huna watu kidogo wanakupa ushauri nini, wanakusupport, yani kuwa pamoja na wewe, unaweza kukuta mtu unampoteza. Yani mtu anatakiwa apone, lakini mwisho wa siku unasikia kaka kaka, kumbe sometimes ni stress tu. Kwa hiyo yani sio kitu kizuri kama watu wanafanya kitu kama hicho, sio kitu kizuri.
Okay. Dilunga, umecheza Yanga, umecheza Simba na vilabu vingine vya Tanzania. Tunaona kwenye michuano ya kimataifa timu yako imetolewa, lakini pia kwenye michuano mingine Simba na wenyewe pia imetolewa ya FA. Unaitazama vipi sasa Simba kuelekea msimu ujao na hiki kilichotokea wewe unatuambia nini?
Yani kwamba mimi unajua nabaki kuwa mchezaji. Yani ambaye nilicheza labda msimu ulioisha au misimu iliyoisha. Sasa hivi kidogo nipo nje, sipo sana in deep. Sasa kuna vitu ambavyo mimi siwezi kuvizungumzia. Kusema naitazama vipi, nahisi ni jukumu kubwa sana la viongozi. Kwa sababu wao viongozi ndio wanajua plani zao zilikuwa nini, wamefeli au wamefaulu, na plani zao za mwakani zitakuwa nini, nini wafanye ili wapite ile sehemu ambayo labda wametoka hivyo. Kwa hiyo yani mimi siwezi kusema labda nitaona hivi au tutafanya hivi, hapana, nitaongopa. Na hisi wao viongozi wenyewe ndio watajua tulikosea hapa, inabidi mwakani tufanye hivi na hivi ili hapa tulipokosea tupite.
Dilunga, mechi zimebaki chache ligi iishe. Timu nyingi zinahitaji wachezaji. Je, huu ni wakati wa kwako kujinadi kwamba ni msimu wa biashara?
Yani mimi nachohisi kwamba kizuri kinajiuza.
Yaani haina haja sio ya kusema umwambie mtu hivi ya hivi, hakuna. Yaani mtu anajua huyu ni mtu fulani, ana kitu fulani. Na uzuri nashukuru Mwenyezi Mungu, kipindi nacheza kuna kitu nimekionesha. Kwa hiyo yani kwamba watu wanajua Dilunga ni mtu gani. Kwamba labda watu walikuwa wanafikiria kwamba je, atapona atakuwaje basi, lakini kusema labda ile kujinadi hivi na hivi hapana.
Okay, ni timu gani sasa ambazo unazipa nafasi zaidi, kwamba ni timu za ndani ya nchi au za hata za kimataifa ambazo unazipa nafasi wewe kwenda kuzichezea msimu unaokuja?
Mimi naona kwangu mimi timu yote mimi naipa nafasi kwa sababu mimi ni mfanyakazi, kwamba mimi nitaangalia nini ambacho mimi nahitaji, labda timu ikifika kitu ambacho mimi nahitaji ili maisha yangu yaende nifanye kazi, basi nitafanya kazi kokote pale.